Fans wangu, welcome to my YouTube channel Surusi KE. Kindly subscribe, like, comment and share to your friends. Leo nimewaandalia bado back to back. Tuko na mgeni mwingine, mi humuita baba mlezi, pia saa zingine mi humuita director Kenny, my producer Omukachi, karibu.
Asante sana.
Unaweza juza tu mafans wewe ni nani? Wanafanya.
Mimi jina langu rasmi ni Okello Wesonga, jina la usanii ni Omukachi. Kwa Facebook najulikana kama Omukachi Kunakhurole Okello Wesonga. Alafu page ni Omukachi Media Productions.
Very good. Tuko na Omukachi Media Production. Watu wengi wamekuwa wakiona clips zetu za Surusi Skits Kenya, wanasema huyu Omukachi anakuanga nani? Kuna watu wanakanganyika wajui Surusi ni nani, Omukachi ni nani. So this is Omukachi.
Naam.
Omukachi ni producer mwenye anafanya video za Surusi KE. Sorry, MC Chikapo, Njugunamluhya, Evans Skits na Omukachi Heritage TV, bila kusahau Omukachi Media Production kivyake. So fika pale YouTube channel Omukachi Heritage TV, like, comment and subscribe to support our talent. So Omukachi,
Naam.
sorry, najua uko na shughuli mingi lakini nimekuweka tu hapa leo. Najua uko na shooting. Niko tu na vitu mbili nimetaka kueleza.
Naam, naam.
Yaani mafans wajue about wewe. So unaweza eleza mafans Omukachi ni nani na ameanzia wapi?
Omukachi au Okello Wesonga ni mwandishi wa vitabu vya hadithi fupi. Pia ni mwandishi wa mashairi ya Kiswahili na Kiingereza, amechapisha. Alafu ni producer na director.
Producer and director wa Omukachi Media Production.
Yeah. Yeah, amekuwa akijihusisha katika shughuli hizi na karibu kila mtu. Nimekuwa na wanafunzi kuanzia wale wa chekechea wadogo wale, nikifanya nao maandalizi ya tamasha za muziki, wale wa primary, wa secondary. Fanya nao hadi kiwango cha kitaifa.
Oh.
Kule Nyeri, Must, wapi.
Umefika hizo vitu zote?
Tumekuwa tukibarikiwa kufika hapo.
Mi kuna tu kitabu yako moja yenye nimependa kusoma ya mashairi inaitwa Times and Tides.
Yeah.
Times and Tides, hiyo ni kitabu imeandikwa na Omukachi. Huwezi amini, unajua vitu zingine tulikuwa tukisoma kina Chinua Achebe,
Naam.
Francis Imbuga, but siku hizi sasa tuna meet kina Francis Imbuga wetu.
Yeah.
Omukachi tuko naye.
Naam, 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 naam. Hata ukienda Amazon usearch. Kwa Amazon utajipata pale. Ukipenda kununua hard copy, utapata tu hapo.
Yeah. So Omukachi, Entertainment Guru Surusi K amekuita hapa. Ametaka tu ueleze mafans. Project zako najua umetrend trend hivi recently kwenye YouTube channel yako, umekuwa ukitrend, umefanya kazi nzuri. Unajua ukifanya kazi nzuri ndio unaanza kutrend, YouTube ina recommend your videos.
Naam.
Unapiga 1K, umeshafikisha 1K subscribers. Ni changamoto gani umepitia so far ndio ukafika hapo?
Changamoto ni nyingi, hatuwezi tukazilist tukamaliza. Changamoto kwa mfano, changamoto ya vifaa. Vifaa vya kutumia. Kama kamera hizi, najua zinanunuliwa kwa bei ghali. Hizo stands, hizo ma reflectors, kwa sababu sounds yoyote, alafu kompyuta nzuri za kutumia kwa kufanya editing kama producer inanipatia changamoto.
Sounds.
Alafu pia wakati mwingine pia mnapotaka kwenda kushoot mahali ambapo panafaa video yenu itokelezee vizuri. Pia kuna mahali pengine penye utahitaji ulipe, ugharamie wale actors, transport yao, na wakati mwingine inakuwa changamoto.
Oh. Anyway, fan, umesikia Omukachi mwenyewe akisema changamoto ni mingi, na ukiwa hapo kama kijana unataka kuanzisha YouTube channel yako ama kuanza kuwa content creator. Mimi kitu nakuomba, kuna challenges ndio, lakini face them. Usiogope challenges. So Omukachi, mimi kitu nataka tu kujua ni wewe ni producer.
Naam. Naam.
Umefanya na artist mgani mwenye huu una feel hiyo kazi nilifanya ni nzuri?
Nimefanya na artist wengi. Hapa tukianza na hapa Busia County, tumefanya na kina MC Tonde wa Angel Hope Productions. Tumefanya na huyu anajiita Kombo wa Kombo Skits. Tumefanya na Otiro wa Samia. Tumefanya na huyu anajiita Ngofam, Ngolove's Family.
Go for me.
Huyo Ngolove tumefanya naye kazi. Halafu bado tulikuwa hapa Western tumefanya na Arawarao kule Kakamega.
Oh, wow. Arara.
Ya huwa anakuwa na kipindi kwenye televisheni ya Nyota TV. Sasa tumefanya na yeye kazi kadhaa. Alafu pia tumefanya na Victor Naman. Sasa hizo ndo kazi ambazo zilihit sana.
Victor Naman.
Kuna hadi moja ilichapa 150K ukiangalia kwa channel yake.
Oh. Alafu kuna kazi hiyo ndio uliproduce. Wewe ndio uliproduce hiyo video?
Yeah.
Oh. Alafu kuna nilikuwa hapa na Njugunamluhya akaniambia amefanya naye kazi.
Yeah.
Ama ni yeye alikuwa ananidanganya.
Hapana, Njugunamluhya tumefanya naye kazi.
Oh, kazi mingi sana.
Kazi nyingi sana. Na ni actor mzuri.
Oh. So Omukachi, ni relationship gani iko kati yako na Njuguna Mluya?
Njuguna Mluya, yeye sasa kwenye kikundi chetu kikubwa, yeye huwa anakuwa organizer.
Oh, yani ako kwa group, part of the group.
Ako part of the group sasa tulikuja tukamweka pale.
So ukisikia Omukachi Media Production, eh?
Yeah.
Unajua Njuguna pia ako ndani.
Njuguna pia ako ndani, anashirikishwa.
Oh, haujamtaja. Kuna video fulani nilikuwa naangalia Nekesa Hade.
Nekesa Halai. Oh, Nekesa Halai. Yeye anatoka kule Bungoma.
Project ni mingi.
Bungoma town ni nyingi, hatuwezi tukalist tukamaliza saa hii. Yeah.
Sasa Omukachi, kuna vijana huko wanajiulizanga, huyu Omukachi naweza fanya naye kazi, unaweza producia mse mwingine kando na Njuguna Mluya, Mnazi Skits, MC Skapo, Evans Skits, Surusi KE, unaweza fanya nao kazi.
Bila shaka tunaweza tukafanya na wengine, na sasa kibiashara tumefanya na watu wengi, hata za harusi. Tumeshoot video za harusi, tumepiga picha za harusi, tukafanya editing yao. Sasa wale wenye wanataka kuja, wenye wanaingia pia tunawakaribisha sana.
So
Isipokuwa kuna kitu kimoja ambacho mara nyingi wasanii wanafanya mistake. Mtu anapotoa wimbo ama ana act kama ni filamu au comedy, anatarajia kwamba itahit mara moja. Mara moja amepata 10K, amepata sijui ngapi K, alafu anaanza kupata pesa.
anajua tu subscribers wamekuja tu wenyewe, alafu pesa ziingie.
Hapana. Subscriber lazima uende kwa moja moja kama kutafuta kura. Moja moja ukiomba asubscribe channel yako.
Unamaanisha hii story ya kufikisha 1K sub alafu upate pesa si mchezo?
Si mchezo. Si mchezo. Ukishafikisha pale tena views zenye utakuwa ukipata zina count.
Oh.
So mtu akiona tu mtu amefikisha 1K anamuomba pesa basi. Kuna
Anyway, my fans, mmesikia kufikisha 1K sio mwisho wa safari.
hapo ndo unaanza sasa safari.
Lazima ulikuwa unaanza, ulikuwa unapewa certificate ya kuparticipate.
Ndio umeingia YouTube. Ya kuanza sasa. Umeingia class 1.
So go and participate.
Naam.
Oh, so Omukachi, nimetaka kukuachilia. Lakini before nikuachilie nafaa nijue mafans ama any artist mwenye anataka kufanya nao kazi anaweza kupata wapi?
Artist mwenye anataka kufanya na mimi kazi, ukienda pale kwa YouTube channel yetu ya Omukachi Heritage TV na Omukachi Media Productions, utapata pale kuna contact namba iko pale. Ukienda kwa Facebook page yetu ya Omukachi Media Productions utapata pale contact, utanipigia.
Oh. Alafu ni project gani zenye tunatarajia?
Tutarajie project kubwa kubwa. Kuna movie ambayo tunatayarisha, alafu pia comedy kadhaa, series.
Comedy. Recently nimekuona ukifanya na watoto sana.
Yeah.
Watoto ni wako?
Watoto hapana. Si watoto wangu, lakini najaribu, nimekuwa kwa talent search. Nimekuwa kwa talent search.
Oh, najaribu kuspot.
Sasa hata ukiwa na mtoto mwenye unafikiri anaweza kaigiza vizuri, mlete.
Nitakuletea Tanasha akafanya kazi.
Mlete, mlete, mlete. Mlete aigize.
Okay.
Sasa wakati utapata yule mwenye atahit, basi huenda nyota yake itakuwa imeangazia pale.
Sawa, Omukachi, nimeshukuru sana kuhost hapa Surusi KE. Unajua it's a privilege producer wako ati umemhost. Ni vigumu sana. Na nakushukuru kufika.
Yeah.
Tutaendelea kushirikiana. So fans, fika pale YouTube channel Omukachi Heritage TV. Press that subscription button. Weka hiyo kengele, like na comment. Don't forget to share. Thank you.
Asante.